Of me. Can we let the world know what's
Anayekuzuia usipone HIV, anayekuzuia sio milionea, anayekuzuia usiku maombi, huyu anayetaka utende dhambi, huyu anayetaka uishie jehanamu.
Mbinguni duniani.
In the name of Jesus Christ.
Watu hao wana ujasiri ya kwamba unaponya magonjwa yote.
These people are confident that you can heal all diseases.
Nami ninayo imani sasa.
And I have faith right now.
Pepo unaoshika na HIV,
You demon who are concerned with HIV, disappear.
toka, toka kwa jina la Yesu.
Disappear in the name of
Toka, come out, out.
To break every chain, break every chain. Somebody raise up your voices and you declare that the chains are broken. The chains are broken.
Mbinguni duniani.
Na ushuhuda jana waliombea watu wenye HIV, amepima jana, anathibitisha, aliambiwa hakuna ukimwi ndani yake.
sounds like whatever you ask of me? Lord, whatever you ask of me.
Prayer from you.
Maana yake hata uwe na umbo la ndoa, uwe na mapishi ya ndoa, uwe na staili za ndoa, uwe na chochote ambacho kinakustahilisha ndoa,
That means whether you have a good shape for marriage or cooking or styles for marriage or anything that makes you worthy to have marriage,
uwe na wambea wote wanaokupa habari kuhusu mume wako jinsi anavyochepuka na anaponda na kila kitu,
or have all the gossipers who gives you news about your husband before you gossiping.
ndoa hauna.
You don't have a marriage, even if you have what people and eyes to change, you know how to hurt your fellow.
Hata kama una wapelelezi na walinzi, mimi nasema hata kama una jicho la kugeuza, unajua kumchunga mwenzako hata akiwa chooni ya kwamba anachati au anajisaidia kweli, ile ndoa hauna kama hauna nafasi ya maombi.
That marriage you don't have if you do not have the position to pray.
Ndivyo maandiko yanavyosema, na maandiko hayawezi kutanguka.
That is what the scriptures says, and the scriptures cannot be parted.
Biblia inasema hivi, maana yake huna kitu.
This means you don't have anything.
Mabrida kusaita manto la kuske. Nakumbuka mwenzetu mmoja
I remember our fellow,
alikuwa anasoma mambo makubwa ya engineering tukiwa tunachukua degree.
he was studying great things of engineering when we were taking degree.
Nilimwambia lakini Mungu namhitaji sana. Akasema bwana, nyinyi mmechanganyikiwa.
I told him, but you need God. He told me, you are confused.
Nyinyi mmechanganyikiwa, mambo ya Mungu haya mtajichelewesha sana.
You are lunatics. These godly things will delay you.
Tulipomaliza chuo alipata kazi haraka sana.
After we completed the university, he got a job.
Haijalishi amepata degree, hana kitu ndani ya ile degree.
It didn't matter he had a degree. He did not have anything in that degree because he was not a man of God.
Kwa kuwa hakuwa mtu wa Mungu. Nisikilize, tukiwa tunaenda kuomba mlimani, yeye alikuwa anasema tumechanganyikiwa.
Listen to me. When you were going to pray at the mountain, he was saying we are confused.
Alipopata mshahara wa kwanza, walimloga waliochukia engineering yake.
When he got his first salary, those who hated his engineering bewitched him.
Alipokuwa kwenye pikipiki kwenda kupokea mshahara, bahati mbaya lori likampitia, lilipita juu ya kichwa, kichwa kikawa kama chapati.
When he was in a motorbike going to receive his salary, a lorry passed over his head, and his head became like,
Historia ikawa imeisha. Engineering
and he was finished with his engineering.
kwa first month, first salary, mwezi wa kwanza, mshahara wa kwanza, habari ni kuzima.
First month, first salary, the news were over.
Kwa mtu anaweza akawa na fight na kiburi, mambo ya Mungu ya nini?
So you can have pride. Godly things for what?
Lakini hajui hana kitu.
But you don't know you have nothing.
Hana kitu, maana aijengae nyumba afanya kazi bure.
Because the one who builds a house does it in vain, does it in vain.
Nisikie, afanya kazi bure. Na huu ujumbe Bwana aliniambia anatufungulia mlango.
And this message God told me.
Asante, tunapata mialiko sehemu kubwa na mikoa mikubwa.
He is opening a door for us. We are receiving invites from different regions
Soon tutaanza kwenda kwamba nipeleke ujumbe wa maombi juu ya taifa hili, kwamba hata wapendwa wameacha kuomba.
And we take this message of prayer over this nation. That even the born-again people have stopped praying.
Nisikilize, lazima uwe na wasiwasi mkubwa mno unapokosa nafasi ya kuomba kuliko kuwa na wasiwasi mkubwa mno wakati bosi amechelewesha mshahara.
Listen to me. You should have doubts when you lose a position to pray. More than having a doubt when the boss has delayed your salary.
Wengi tunachanganyikiwa na vitu ambavyo tutavipata wakati wote.
Most people doubt for things that you will get anytime.
Ikiwa unaomba mshahara hata wakunyimi watakupa. Hakuna anayeweza kufunga mkono wa Mungu.
If you are praying, you just get your salary.
Mtu akifunga mkono wake, Mungu amefungua mkono wake, ataufungua tu kwa jina la Yesu Kristo.
No one can tie your hand. God will open his hand in the name of Jesus Christ.
Hapana anayeweza kushindana na Mungu. Hebu weka ameni kubwa kama unajua nafasi ya Mungu haiwezi kuingiliwa na
No one can amen.
It means when you get a position to see that you do not have a position to pray,
ya kuona huna nafasi ya kuomba, lazima uwe na mahangaiko
you must have troubles in your heart.
ya kurudisha ile nafasi.
You must be troubled to bring back that position.
Wakati wote unapokosa nafasi ya maombi kwenye maisha yako,
Anytime when you lose a position to pray,
maana yake umepokonywa nafasi ya kufanikiwa.
that means you have been taken, a position to succeed has been taken away from you.
Kwa nini? Kwa nini?
Why? Why?
Kwa nini watu hawaombi?
Why do people not see?
Shetani ana lengo moja tu.
The devil has one focus.
Hata hapa nikikuinua nikasema tuombe, utaona unavyopata shida kwenye mwili.
Even here, when I lift you and tell you, stand up, we pray, you'll see how troubled you'll be.
Shetani ana lengo moja tu.
The devil has just one target.
Lengo moja. Lengo moja.
Just one target.
Ukose nafasi ya kufanikiwa.
You lose a position to succeed.
Umeelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Kuna binti mmoja alikuwa ananiambia, baba, haya mambo ya kuomba weekend mimi ni wa kisasa.
There was a lady who was telling me, oh, Daddy, praying during the weekend, I'm very modern.
Amechanganyikiwa mpaka wazazi wake hawamuelewi.
She's confused, even the parents don't understand.
Nikasema huwezi ukashindana na agizo la maombi ukafanikiwa.
I said you cannot
Hata kama upo kwenye kanisa la kinabii, utachanganyikiwa tu, utachanganyikiwa tu.
fight against the order of praying and succeed. You'll be confused.
Lazima upate kuwa na nidhamu ya maombi.
You must have the discipline to pray.
Nikwambie kitu, yupo mwenye hekima kuliko Sulemani, anaitwa Yesu Kristo.
Let me tell you something. There is the one who was wise more than Solomon, who was called Jesus Christ.
Yesu alisema watu imewapasa kuomba siku zote, wala wasikate tamaa.
And he said you're supposed to pray every day and not lose heart.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Alafu akasema hivi, unapoomba
And he said this, when you are praying,
usiwe kama mataifa.
do not be like the nations.
Alafu akatoa maagizo mengi mengi kuhusu maombi.
And he gave so many instructions about prayer.
Akasema mama mmoja alikuwa anadhulumiwa, lakini aliendelea kung'ang'ania haki yake.
And he said one woman was being denied her right, but she kept on.
Ukisoma ile Luka 18.
When you read from the book of Luke chapter 18,
Kwa nini Mungu alikuwa anayasema yale?
why was God saying these things?
Kwa sababu ya jambo moja.
Because of one thing.
Hakuna hekima ya Mkristo zaidi ya maombi.
There is no wisdom for a Christian more than prayer.
Kama nitakutandika na fimbo
If I strike you with a rod because of not praying,
kwa sababu ya kutoomba, wazengo wanaweza wakanibeba juu juu,
the community people will come and carry me.
lakini Mungu akanipa ghorofa nyingine mbinguni kwa sababu tu nimekutandika mpendwa wa uombe.
But God will give me another story in heaven. Just because I've caned, a born again people is not praying.
Unasema iko wapi?
You are saying, where is it?
Ukisoma Luka 19, Yesu alipiga watu, aliwapiga watu hekaluni.
When you read in the book of Luke chapter 19, Jesus struck people in the temple.
Kama anaingia hapo anaanza kutandika, anatandika
He was entering here and was caning people, telling them, you're not praying, you're not praying.
kwamba muombe amuombe. Na wakamuuliza, Bwana, sasa una maana gani? Si tumekuja kuabudu?
And they're asking God, why? What do you mean? We have come to worship.
Ukisoma ile 41 mpaka 43,
49, he's saying this, my house shall be a house of prayer.
anasema hivi, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Unajua lengo la kanisa sio nyimbo wala sio mahubiri, ni sala.
You know the purpose of the church is not singing or preaching, it's prayer.
Kama ni nyimbo, mahubiri vinakusaidia wewe uombe.
If it is preaching and singing, they should help you to pray.
Andika, andika.
Right.
Ukienda shuleni, shule sio shule ya uniform au ya uji.
When you go to school,
Hata kama wanakunywa uji.
it's not all about uniform or porridge, even if they're taking porridge, it's about studying.
Shule ni kwa ajili ya masomo. Ni kwa ajili ya masomo.
It's about studies.
Kwa ukienda eneo husika kuna lengo kuu.
So you go to a specific place, there is a target.
Lengo kuu andika la wewe kuwepo kanisani ni kuomba, hata kama upendi.
The purpose of you being in church is pray.
Sasa imagine ulivyolala kama kuku.
Now imagine you're sleeping like
Afadhali hata jogoo alikushinda, aliamka saa 9.
it is, even the cock is wiser because you woke up earlier than you.
Unaweza ukawa umevaa kiheshima na watu wanakuheshimu, ila huna heshima ulimwengu wa leo kama
You can dress properly and people will be honoring you, but you do not have honor in the spiritual realm if you are not holding the position to pray.
hauishikilii nafasi ya maombi. Umeona maombi.
You see? Prayer.
Na wapendwa wengi hawapendi kuambiwa hivi.
And most brethren do not like to be told this.
Anasema ako kanabii bwana kanatusumbua sana.
And found somebody saying that prophet is bothering us.
Hawajatuharibia biashara zetu, yeye ametuharibia.
The others have done crusades.
Sijui huyo nabii anatumia nguvu ipi.
They did not destroy our business, but this prophet destroyed our businesses.
I don't know which power is he using.
Alafu akajijibu yeye mwenyewe akasema sijui huyo nabii anatumia nguvu ipi.
And he answered himself and he said, I don't know which power is the prophet.
Akasema yani wakianza kuomba tu, wakianza kuomba vitu vinaharibika, vinaharibika.
And he said, when they just start praying, they start praying and things start just destroying.
Sasa sisi bwana tuna waganga wetu. Kumbe amejijibu, yani wakianza kuomba.
He started answering, he answered himself when he started.
Mwambie mwenzako, yani nikianza kuomba vitu vya shetani vinaharibika kwa jina la Yesu Kristo.
Tell your fellow people, the things of the devil must be spoiled.
Kwa kusudi hili Yesu amedhihirisha ili avunje kazi za Ibilisi.
By this purpose, the
Na mimi ni kama Yesu na wewe ni kama Yesu.
but like Jesus,
Tunadhihirisha vile vile kama Yesu alivyodhihirishwa kwa jina la Yesu Kristo.
like Jesus is say power.
Sema power. Haleluya.
Hallelujah.
Alijijibu mwenyewe kwa sababu alijua kuna saa wanapoomba.
He answered himself because he knew there is a time these people pray.
Wakaitana, kweli bwana, kweli bwana.
And they called one another, it's true, it's true.
Maombi gani yale? Maombi gani yale?
What kind of prayer is this?
Sasa maombi yamewakosea nini?
Now, what has prayers offended them?
Maombi ni sehemu ya mkutano. Sema amina.
This is a part of the crusade.
Amen. Asante mama, nafurahia. Kuna watu wamenuna, hata unune kama unaenda mbinguni utafurahi kuomba tu.
There are people who are frowning, but if you are going to heaven, you just rejoice to pray.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Amen.
Akastaajabu.
So he wondered.
Mungu hastaajabu kama sisi.
He does not wonder as we do.
Sisi tunastaajabu mtu akizaa watu wana vichwa viwili.
We wonder when somebody gives birth to a child with two heads.
Sisi tunastaajabu tukiona msukule amerudi.
We wonder when we see a dead man coming back to life.
Mungu anastaajabu asipoona mwombezi.
But he wonders when he sees that there is no an intercessor.
Unajua kwa nini? Kwa sababu cycle, mzunguko wa maisha ya mtu ni jumla yake, chochote anachokifanya kinahitaji aombe.
You know why? Because the cycle of somebody's life needs him to pray.
Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali.
Philippians 4:16 says, do not be troubled about anything. Do not be anxious, but in everything through prayer.
Kwa neno lolote. Nilikuwa nakunywa chai, mke wangu na watoto walikuwa wamefunga.
I was taking tea, and my wife and the children were fasting,
Nikasikia wanaimba wimbo fulani.
and I heard them singing a certain song.
Nikasikia nampenda sasa Roho wa Mungu akaniambia niko pale.
And I had the Holy Spirit, and he told me I'm there.
Walikuwa sebuleni, anasema nenda pale.
They were in the living room, and the Holy Spirit told me go there.
Nilipoingia akaniambia napenda watu wanaoniomba.
And when I entered, and he said, I love people who pray.
Akaniambia mke wako anafanya jambo la msingi sana.
And he told me, your wife is doing a very important thing.
Kama watoto wanamsumbua njaa na waumwa wamefunga.
And if the children are disturbing him, they were asking for food every now and then.
Walikuwa wanadai chakula kila saa, kila dakika. Akaniambia lakini hili ni jambo la msingi sana.
And he told me this is a very important thing.
Alafu nguvu zikanishikia, ikabidi wasapoti hivi.
And then the power of God came upon me and I supported them.
Tukaanza kuimba, tukafanya nani pale, uwepo
And we started worshiping, and there was a great presence there.
ukawa umefurika.
And the presence covered us.
Nataka nikwambie, aidha ni mtoto wako anaomba,
And I want to tell you, whether it's your child praying,
siku hiyo ana heshima kwa Mungu kuliko wewe usiyeomba.
that day, that child is honorable before God more than you who is not praying.
Aidha ni mfanya kazi wa jikoni anaomba, Mungu ndio anashinda huko huko huko.
Whether it's your servant who is praying, that is where God dwells.
Usiseme kwamba wewe ni mwenye nyumba, Mungu atashinda kwako.
Do not say because you are a landlord or a owner of the house, God will be to you.
Anasema Isaya 59:16, akaona hapana mwombezi,
He says in Isaiah 59:16, he saw there was no an intercessor.
akastaajabu kwa kuwa hapana mtu.
He wondered that there was no intercessor.
Akastaajabu kwa kuwa hapana mtu.
He wondered because there was no an intercessor.
Unanielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Kama hapana mwombezi, hapana mtu wa Mungu kwenye familia.
If there is no an intercessor, there is no godly person in the family.
Hapana mtu wa Mungu kazini, hapana mtu wa Mungu. Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Pokea neema na shuhuda zitazidi sana, na Bwana amesema kuna upako wa wivu.
Receive the grace and the testimonies will increase.
Atawabariki sana wanaokuja kuombewa na wanaoomba.
And God has said He will bless those who come to pray and to be prayed for.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
As long akili yako inakubali umekuja kuombewa, pokea neema ya maombi yoyote yakazae matunda, ukawe na nafasi ya kufanikiwa kwa jina la Yesu.
As long as your brain accepts that you have come to pray for, the prayers you have the position to succeed in the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakumbuka kitu ambacho cha kutisha sana nikiwa advance.
I remember something scary when I was in advanced level.
Nilifaulu sana moko baada ya kuanza maombi.
I succeeded so much in the mock examinations.
Nikawa mtu wa 5 kati ya shule 200, sio watoto 100, sio watoto 200, shule 200.
I was number 5 out of 200 schools, not 200 students, 200 schools.
Shule 200. Tulikuwa Kule Arusha, hata nje ya Arusha, shule 200.
I was in Arusha, even outside Arusha, 200 schools.
Mpaka kuna mabinti, kuna vijana walitoka shule mbalimbali kuja kuona tu.
Until students came from other schools just to come and see.
Tulikuwa watatu kwenye shule yetu ambao tulikuwa kwenye top 5.
We were 3 in our school who were in top 5.
Lakini baadaye nikaacha kuomba.
But then I stopped praying.
Kwa hiyo nilikuwa na 1 ya 5.
So I had division 1 of 0.5.
Na mtihani ulikuwa mgumu mno.
And the exam was very difficult.
Wale wanaojua kusoma zamani, 1 ya 5 sijui sasa hivi ndio nini.
Those who studied a long time ago, division 1 of 0.5,
Haleluya. Nikaacha kuomba.
I stopped praying.
Nikiwa shuleni nilikuwa naomba masaa 4, nasoma masaa 4 kila siku.
When I was in school, I used to pray for 4 hours and study for 4 hours every day.
Na Bwana aliweka mafaili yakawa yamekaa vizuri.
And God put properly the files in my head.
Lakini
But
nilipoacha kuomba, alikuja rafiki yangu mmoja, sikujua ni mchawi.
when I stopped praying, my friend came. I did not know he was a witch.
Sikujua ni mchawi. Akaniambia, Deo, umetikiza sana.
He told me, Deo,
Unajua wengi umechukua nafasi zao hapa shuleni.
you know you have taken the position of many people in this school.
Sasa sikujua hizi shule za kutoa manu watu ni wachawi sana.
I did not know that these special schools also had people who are witches.
Akaniambia omba bwana, nikajua anatania.
He told me, you pray.
Akasema omba kwa sababu mtihani wa taifa
And he said, pray. Because the national examination,
wamekusudia ufeli au ushuke.
they are waiting for you to fail.
Sasa nikaanza kusoma zaidi kuliko kuomba.
And I started studying so much more than praying.
Masaa 5 au 6 naacha.
5 or 6 hours.
Zile fellowship za kwenda kuomba shuleni siendi.
I stopped going for fellowships, prayer fellowships.
Siku moja tumebakiza wiki 2 kufanya NECTA.
And 2 weeks before the national examinations for Form 6, KCS.
Mtihani wa taifa form 6. Sijui unaitwaje? Hivi hivi. Hivi hivi. Basi ikaja hali nimelala, niko macho, nimejifunika blanketi bwenini.
And it came a situation when I was lying, I had covered myself with a blanket in the dormitory.
Nikashangaa ghafla nikiwa macho,
And suddenly I was opening my eyes.
mkono wa mtu unaleta koroboi inakaa tumboni. Koroboi.
And I saw somebody's hand bringing a small lamp, the lamp that used kerosene, and puts it in my stomach.
Wangapi wanazifahamu koroboi zile? Lo. Ikakaa tumboni. Inawaka kwenda juu, ila moto unaosikia unashuka tumboni.
It was lighting going upwards, but the fire was dropping in my stomach.
Nataka nikamate, haionekani, kumbe macho inaona lakini haishikiki.
I wanted to hold it, but I could not hold it. The eyes were seeing it, but the hand could not hold it.
Nikifunua blanketi niwaone watu wanaendelea kula, wengine wanasoma huko bwenini.
When I opened the blanket and I saw people were busy with their own things.
Nikifunika bado ipo.
When I covered the blanket, I see it.
Inawaka.
And it was lighting.
Wala blanketi haiteketei ule moto umekamata haiteketei, lakini ule moto unakuja una project kwenye tumbo.
And the blanket was not catching that fire. But that fire was projecting in my stomach.
Kwa wiki 2 zote kabla ya mtihani niliugua amiba ya ajabu sana.
For 2 weeks before the examination, I got infected with amoeba and I could not be cured.
Madawa yote yanakataa. Na mtihani wa mwisho niliofanya,
And the last examination that I did,
nilikuwa nafanya hauishi.
I was writing, but the examination was not ending.
Yaani naandika hauishi.
I was writing and I was not coming to an end until I left some questions.
Mama maswali mengine nikayaacha. Msimamizi anasema muda umeisha, lakini nayafahamu yote.
And the supervisor said the time is over.
Ila niliyokuwa nayaandika hayaishi.
I was doing all the questions, but when I was writing, I was not ending.
Jasho inatoka mpaka kwenye kucha, unaelewa kucha hazitoi jasho.
I was sweating, even the nails were sweating.
Lakini siliwana jasho siku hiyo.
I was sweating, the hands were sweating.
Nikakumbuka neno aliloniambia yule mtu.
And I remembered the word that person told me.
Kwa wachawi wanafahamu ulimwengu wa roho.
So the witches know the spiritual realm.
Na kwa sababu alikuwa rafiki yangu ila ni mchawi, aliniambia kabisa, bwana, wamejipanga ila omba. Mimi nilijua utani.
And because he was my friend, he was a witch, he told me they have planned, pray.
Hakuniambia soma, alisema omba.
He did not tell me read.
Yeye haendi kanisani.
He told me pray. He did not go to church. He used not to go to church.
Yeye anasoma, wanasoma muda wote.
He reads all the time.
Kwa kutoka 1 ya 5 ambapo nilikuwa na malengo na 1 ya 3 na ya 4,
So from division 1 of 0.5, I dropped up to division 1 of 0.8.
nikashuka mpaka 1 ya 8 huko. 1 ya 8
Division 1 of 0.8.
ambayo kwa 1 ya 9 nafikiri ndio ya mwisho. Kwa nilikuwa mwishoni mwishoni kwenye 1 huko. Watu wakashangaa sana.
And people were very surprised.
Walikuwa wanategemea nifanye vizuri sana. Na mimi nilishangaa.
They expected to do well. And I was surprised.
Lakini nikakumbuka
But I remembered that
kwamba niliacha kuomba.
I stopped praying.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Mimi sio kiongozi wa kufurahisha, mimi ni kiongozi wa kufanikisha.
I'm
Kila saa amen.
Who are there to make you rejoice.
Connect. Okay.
They make you lift up your hands every day, every now and then.
Connect basi kwa maombi utaona.
But you cannot connect without prayers.
Nataka nikueleze kweli.
I want to tell you the truth.
Kuna hekima moja hapa itakusaidia.
There is a wisdom here that will help you.
Kwa sababu neno la Mungu ndio hekima ya Mungu.
Because the word of God is the wisdom of God.
Wangapi wanatamani kuisikia hekima ya Mungu?
How many desire to listen to the wisdom of God?
Haya, tufungue wote Danieli 6.
Let us open from the book of Daniel chapter 6.
Sema amina. Danieli 6
Daniel chapter 6,
mstari wa 8.
from verse 8.
Marufuku katie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
From verse 6.
Tuanze wa 7. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri, madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako ewe mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Kwa hiyo kulikuwa na marufuku ya kuomba. Ilipita katika Ukaldayo,
So they had been stopped from praying. There was a law that was passed.
na walifanya hivyo kwa makusudi
And they made this purposely
ili waipate nafasi ya Daniel,
so that they get the position of Daniel.
kwa sababu ilikuwa ikamatiki, ana hekima, ana ubora,
Because he was wise, he had the spirit of excellence, he was a hard worker.
ana utendaji mzuri kazini, lakini kulikuwa na kitu kilikuwa kinalinda ubora na hekima na utendaji wote.
But there was something that was protecting that wisdom and the excellence.
Walichunguza hawa wanajimu na mawaziri na wachawi hawa, wakaja kugundua kinacholinda nafasi ya Daniel ni maombi.
They investigated and realized that prayers protected the position of Daniel.
Sasa sikiliza, kama mwombaji mmoja Duara Cameroon
Now listen. One intercessor in Douala, Cameroon,
aliusimamia mji peke yake,
he stood for the city only, him alone.
aliamua kuomba na kufunga
He decided to pray and fast for 6 months alone.
kwa miezi 6 peke yake. Mwambie mwenzako unalala usingizi.
Ask your fellow, are you dozing?
Miezi 6 kwa ajili ya kusimamisha kazi za wachawi.
6 months to stop the works of the witches.
Ni mwanamke mmoja, ila aliamua tu kuomba miezi 6 wachawi wasimame kazi.
He decided to pray for 6 months so that the witches can stop their works.
Unanielewa ninachokisema? Mpaka shetani alituma maajenti kutoka Uingereza,
Until the devil sent some agents from England,
kwa sababu mji wote wachawi walishindwa kuleta nyama, huwa wanaleta nyama kwenye mabucha, walishindwa kuleta vitu sokoni.
because the witches failed to bring things in the market.
Na Ufunuo 18 anasema wafanyabiashara nchi walimwombolezea yule kahaba mzuri,
No. Revelation 18, he says the businessmen lamented for that harlot
yule kahaba mzuri anayewapa watu nguvu ya utajiri kwenye miji.
that gives people the power to get wealth.
Ndio maana unahitaji kuomba.
That's why you need to pray.
Sasa huyu mwanamke miezi 6 alifunga,
So that woman fasted for 6 months
kazi za wachawi zikasimama
and the work of the witches stopped
kwa miezi 6.
for 6 months.
Sasa ndio maana unaelewa, unaweza kuwa unadharau maombi,
That is why you can be despising prayer,
ila mambo mengi unahangaika ni kwa sababu unakosa maombi.
but many things you are struggling because you lack prayer.
Angalia Daniel, watu wote hapa wanaitana kutunga sheria ya kusimamisha maombi kwa sababu
Look at Daniel. People are calling one another here to set a law to stop prayer.
walimwona Daniel anapewa promotion, anapewa promotion, kila mfalme akija anamchukua yeye.
Because they saw Daniel was being promoted and promoted.
Wakagundua kinacholinda kazi yake ni maombi.
And they realized whatever protects his work is prayer.
Kinachompa nafasi ya utawala kupitia kazi yake ni maombi.
Whatever gives him position to rule through his work was prayer.
Sema amina.
Amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema maombi.
Say prayer.
Angalia sasa, ndio maana watu wenye hekima kama Daniel,
That's why wise people like Daniel,
unapopata mwanaume anasema usiende kanisa lenye maombi, Unapopata ndugu wanasema hayo makanisa ya kiroho afadhali turudi dini.
When you have a husband who says not go to a prayerful church, when you get relatives saying those churches, it is better you go to our religion.
Unajua kabisa huyo ndugu anayekwambia ana connection na kuzimu, hata kama hujawahi kuona.
You should know exactly that one is telling you has a connection with hell, even if you've never seen him going there.
Umenielewa ninachokisema? Sema amina, sema amina.
Say amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Danieli alijua wapumbavu hawa,
And Daniel knew that these people were foolish.
wajinga sana, hawataniondolea maombi kwa kuwa ndio yananipa nafasi ya kazi.
They were foolish. They will not take prayer from me. Because prayer is what gives me position of the work, not the kingdom, not my wisdom, not my work, not my education.
Sio ufalme, sio hekima yangu, sio utendaji wangu, sio elimu yangu. Maombi nayoomba ndiyo yanalinda nafasi ya kazi.
Prayer, the prayers that I pray are the ones that are protecting the position of my work.
Leo hii mtu tamthilia inaweza ikamsimamisha asiombe.
Today, soap opera can stop somebody from praying.
Mgeni anaweza kumsimamisha asiombe. Ah, huyu mgeni hapendi maombi.
A visitor can stop somebody from praying. Ah, this visitor does not want prayer. Let us lose them.
Uko kwenye shida.
You are in trouble.
Ah, leo sitafanya maombi ya vita.
Ah, today I'm not going to do this, the warfare prayer.
Huyu babu hapendi sana maombi ya vita, huwa pressure inapanda.
This grandfather does not like the warfare prayers. His pressure rises when I do warfare prayer.
Maombi, nikifanya maombi ya vita pressure yake inapanda. Pressure nzuri zinazopanda maombi ya vita, huo ni mapepo hayo.
Those pressures that rises during the warfare prayers are demons.
Omba mpaka hiyo pressure ipande na kupasuka.
Pray that until that pressure rises and breaks and it loses that person in the name of Jesus.
Imwachie huyo kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Tumwombe Mungu. Tumwombe Mungu. Tumwombe Mungu. Tumwombe. Tumwombe Mungu. Tumwombe. Tumwombe Mungu. Nilipokuwa Mbeya
When I was in Mbeya,
ndio nilijua ya kwamba maombi yanaweza yakafanya kitu chochote.
that is when I knew that prayer can do anything.
Tulienda kufanya mkutano wakati wa mvua.
We were doing crusade during the rainy season.
Sijawahi ona vita namna ile.
I've never seen such a warfare.
Kila siku mvua nzito inaanza kunyesha.
Every day there was a heavy rains.
Na tulikuwa na siku 7.
And we had 7 days.
Lakini Mungu kupitia maombi kila siku alifanya mvua iwe inasimama baada ya maombi.
But God, through prayer, He made the rains to stop after prayer.
Na watu wakasema huyu kijana amevunja historia, hata maaskofu hawafanyagi wakati wa mvua.
And people said, oh, this young man, even the bishops do not do
Maombi yanaweza yakafanya kitu chochote kile.
Prayers can do anything.
Elia alikuwa mwanadamu
Elijah was a man like us,
kama sisi, lakini aliomba kwa bidii hata mvua isinyeshe.
but he prayed diligently until the rain could not rain.
Biblia inaonyesha Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, manake
The Bible shows he was a human being like us.
alikuwa na tabia kama sisi ya kukata tamaa, ya kuchoka, lakini alijua siri ya maombi.
He had the character of giving up like us, of getting tired. But he knew the secret in prayer.
Siri ya maombi.
The secret of prayer.
Unanielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Pokea neema ya ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Receive the grace of the revelation of the Holy Spirit.
Pokea na nguvu ya kuunganika na nguvu ya maombi.
Receive the power to connect with the power of prayer.
Ulipokuwa umeishiwa nguvu ya maombi, anza kujazwa upya.
Where the power of prayer was going, start being filled afresh.
Pokea kiu ya kuvutwa kwenye maombi.
Receive the thirst to be in prayer.
Pokea stamina ya kuendelea kuomba.
Receive the thirst to continue praying.
Pokea